Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah, rehma na amani zimwendee wa mwisho wa manabii, kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni waheshimiwa Waislamu, tunaendelea na darasa letu Kitabu:Bulughul-Maram, ambapo tumeanzia babu ludhu, na hivi tuko katika hadithi ya 15, ndio hadithi ambayo tumo ndani yake, ambayo tutakwenda nayo katika siku ya leo katika darasa la leo. Hadithi inasema Anil Mughira ibn Shu'ba anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tawaddaa famasaha binasiyatihi wa ala al-imamati wal khuffaini. Hadithi inasema kutoka kwa Mughira ibn Shu'ba anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tawaddaa, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametawadha, famasaha binasiyatihi, akachukua maji akapaka hapa kwenye nywele zake za hapa mbele, wa ala al-imamati, baadaye akafuatisha akapaka maji juu ya kilemba chake, imama, kilemba chake, wal khufain, alikuwa amevaa viatu vya kufu vya ngozi vya kufunika ambavyo alikuwa anavaa wakati wa baridi, akapaka maji pale juu. Na hadithi inasema rawahu Muslim, na hadithi hii imepokea Muslim. Linalofuatia katika hadithi hii, tutasoma sharhi ya hadithi ambayo tuliyoituma katika simu kwenye group. Kuna sharhi ambayo tuliyoituma, Allah subhanahu wa ta'ala atuwekee wepesi. Tunasoma sharhi ya hadithi ya Mughira inasema namna gani? Jamani, tufuateni vizuri kwenye darasa. Hadithi inasema hivi: lam yatawakaf ta'limu nabii sallallahu alaihi wasallam li ashabihi, hakusimamisha mtume au kusomesha kwa mtume hakukusimama wakati alikuwa akiwa hadhiri au akiwa safarini, aliendelea kuwasomesha masahaba zake. Wakana sallallahu alaihi wasallam shadida alhirs, mtume alikuwa sana anajihitamu, anachunga sana kuwafundisha masahaba zake umura tahara, mambo ya tahara, wa adaba qada'i alhaja, na mambo ya kukidhi haja, adabu za kukidhi haja. Mimbaulin, mtu ukienda haja ndogo, mtume amefunza ukienda haja ndogo ni hivi na hivi. Mfano katika mambo ya haja ndogo ambayo ametufunza mtume, anasema mmoja wenu anapoingia chooni anataka kwenda haja ndogo, basi asishiki tupu yake kwa mkono wa kulia. Haya ni mafunzo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza katika adabu za kuingia wapi? Za kuingia chooni. Na ametufunza vile vile Mtume wakati wa kuingia chooni uanze kuingia kwa mguu wa nini? Wa kushoto, ambapo na kuna dua ambazo iliyofunzwa ya kusema wakati unapotaka kuingia chooni. Sasa hadithi hii inatuonyesha kama Mtume aliendelea kuwafunza maswahaba adabu za kuingia chooni na adabu za mambo ya udhu kwa ujumla, sawa iwe haja ndogo au iwe haja kubwa. Wa fi hadha alhadith, na katika hii hadithi yarwi al-Mughira, ametupokelea Mughira ibn Shu'ba anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam taakhara an ashabihi, ya kwamba siku moja mtume alichelewa kujitokeza kwa maswahaba, alichelewa mtume kujitokeza kwa maswahaba. Watanaha janiba, alipofika mtume akawa amejipeleka pembeni, akawa ameenda wapi? Pembeni. Kundi la maswahaba lipo, mtume akawa ameenda sehemu pembeni. Watanaha mahu al-Mughira, Mughira vile vile akamfuata mtume, wakaenda naye kule pembeni. Inaonekana kwenda pembeni kwa mtume alikuwa anataka kukidhi haja.
Ima haja ndogo au haja kubwa. Na hii ilikuwa ni wakati wa vita Ghazwat Tabuk, vita ya Tabuk ulikuwa ni mwaka wa 8. Ndio Mtume yalimtokea haya, alichelewa kuwatokea masahaba. Masahaba walikuwepo wakamsubiri Mtume wala hawajamuona. Mtume alipofika ikawa haja imembana. Katika kisa na hadithi haikusema ni haja ndogo au haja kubwa. Baada ya hapo hadithi inasema falamma qadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hajatahu, zama Mtume alipomaliza kukidhi mahitaji yake, min baulin au ghaitin, sawa iwe ni haja ndogo au haja kubwa. Alifanya nini Mtume sallallahu alaihi wasallama? Saalahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa ameenda pembeni na Mughira, sababu ya kutaka kupatikana hii hadithi. Mtume alikuwa ameenda pamoja na Mughira. Kisha Mtume akamuuliza Mughira, amaka maun, e Mughira, uko na maji? Makusudia kumuuliza uko na maji, wadhalika liyatawadda, malengo makubwa Mtume anataka atawadhe. Fajaahu al-Mughira radhiyallahu anhu bimithharatin, Mughira akamjia na chombo ambacho ni chombo cha kubebea maji. Sasa wakatutafsiri wakasema hichi chombo ambacho kinaitwa mithharatin, wanasema wahiya inaun saghirun min jildin, ni chombo kidogo kimetengenezwa kwa ngozi. Bihi maun, kilikuwa ndani yake maji. Faghasala nabiyu sallallahu alaihi wasallam kafaihi, Mtume akayapokea yale maji akaanza kukosha vitanga vyake viwili vya mikono. Wa masaha binasiyatihi wa wajhahu, baada ya kukosha mikono akafika nakosha nini? Uso wake sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kukosha hivyo akakosha na mikono, halafu baadaye katika sharhi tunataka hili neno ambalo linasema wamasaha binasiyati, kilemba ambacho kinaitwa imama. Imama wanasema ni kile kilemba ambacho kinafungwa alafu unakaza, ukishakaza unaacha kipande kinaning'inia kwa nyuma, ndio wanasema inaitwa imama. Sasa inaonekana Mtume amekuwa amefunga kilemba chake amekikaza. Wakati alitaka kutawadha kile kilemba, wakati kimekaa hivi, Mtume akapandisha hivi kidogo kile kilemba. Wakati wa kutawadha ndio akasema, akapaka maji binasiyati, famasaha binasiyati, akapaka maji katika hizi nywele zake za mwanzo hapa kwenye kichwa. Nadhani mko mnanifuata vizuri. Wanasema annasia, neno hizi nasia, hizi nywele kutoka Kiarabu nasia, wanasema muqaddamu ra'si min aljabha, ni hizi nywele za mwanzo ya kichwa ambazo ziko karibu na hii paa la uso, hizi nywele za hapa. Sasa Mtume alitawaza akapaka maji hapa, alafu hadithi inasema namna gani? Kisha akafanyaje? Akapaka maji kwenye imama yake. Alipomaliza kupaka maji hapa, Mtume akachukua, hakuvua imama, kile kilemba hakukivua. Alipopaka maji hapa, akafika nachukua, akapitisha maji juu ya nini, ya kile kilemba chake. Nadhani mnakumbuka katika pale tuliposoma kama walisema wanavyoni katika sunna ni mtu kuchukua maji, unaanza hivi, unaleta mkono hivi, unarudisha hivi, sawa? Unapaka kwa turu moja. Sasa hapa Mtume akawa amepaka hapa tu, maana amepaka sehemu ya nywele, alafu sehemu nyingine kwa kuwa hakuvua ile imama, kile kilemba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua akapitisha juu ya kile kilemba. Ndio sasa wanatuambia, wanasema wal aslu, kumbukeni kama asili, anna almutawaddi, mtu mwenye kutawadha, yamsahu jamia raasihi maratan wahida, anapaka maji kwenye kichwa chake mara ngapi? Mara moja. Sawa? Lakini hapa Mtume amepaka maji juz kasehemu. Hii ni Onyesha kama ni ruhusa ambayo Mtume ametuachia kwa mtu mwenye amevaa kilemba, asipati tabu, asipati shida, angoje kukifungua, kukivua ili atawadhe. Sawa? Ni hadithi ambayo inamruhusu mtu kama umefunga kilemba, kama umepaka maji sehemu ya mbele, sehemu nyingine pale juu ya kilemba unapitisha nini? Unapitisha tu mkono wako. Kisha ndio mwana mwenye kutafsiri hadithi anasema wamasaha biyadihi ala al-imamati badala min ar-ra's, akapitisha mkono wake juu ya imama badala ya kupitisha juu ya kichwa. Katika maelezo anatuambia hii hadithi ya Mughira. Wanaendelea maelezo, anasema ai, sikilizeni vizuri, lam yamsa ala shahri raasihi, Mtume hakupaka maji kwenye kichwa chake chote, alipaka hii sehemu kwa sababu alikuwa amevaa imama. Walam au yaghsil rijlahu. Tizama hadithi nasema akachukua tena wakati amevaa hufu akapaka maji juu ya nini? Ya hufu. Hakuvua ili akoshe nini? Mguu wake. Alafu wakasema katika shari, kumbuka kama asili inasema hivi ni mtu kupaka maji kichwani na imama sio kichwa, umepaka maji juu ya nini? Ya imama, na hii inakuwa ni ruhusa. Na hadithi ni rawahu Muslim ambayo wamekubaliana wanavyoni. Sehemu ambayo wametofautiana, walisema je, hii imama sharti yake ya udhu ni kama sharti ya kuvaa hufaini mpaka hii imama huo umeivaa iko ina udhu? Maanake sharti ya kuvaa hufaini, sharti yake ya kuvaa ni mpaka uwe na nini? Na udhu, ndio utapaka juu yake. Lakini kama vile hujatawadha, umetoka chooni alafu ukavaa hufu na wewe ulizivaa hauna udhu, ili utawadhe sharti ni kufanya nini? Ni kuvua hufu. Sasa wakatofautiana wanavyoni kwenye imama. Je, na imama hizo sharti kuvaa kile kilemba, kama ulikivaa hauna udhu, sharti ni mpaka uwe na udhu? Wanavyoni wamesema wameikosa dalili. Wengine walichukua kiasi ya kwenye hufu, lakini wengi wamesema hawezi kuweka sheria kitu ambacho hakina hadithi. Wakachukua kama imama, sawa umevaa uko na udhu au umevaa hauna nini, hauna udhu. Tena wakasema imama inatofautiana na hufu. Hufu yenyewe maji unapaka ni juu ya hufu, lakini imama utaanza kupaka hapa kidogo, nywele zimeshika maji, alafu ndio unapaka juu ya nini, ya imama. Kwa hiyo haingoji sharti umevaa na udhu au haukuvaa na nini na udhu. Hizo ni katika kauli za wanavyuoni. Halafu tunaingia katika hapa Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa na tawadha alivaa hufu, akachukua akapaka juu ya hufu, juu ya hufu. Na hii ni hadithi ya kuonesha kama mtu uko na hufu ina sheria yake mpaka hufu uwe na tahiri, we uko na udhu vizuri. Ni hadithi ya huyu Mughira ibn Shuba anasema anatuambia Mughira ibn Shuba anatuambia katika mafunzo, anasema hivi, nisikilizeni maneno anasema, anna al-Mughira, ya kwamba Mughira, kuntu ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam, anasema nilikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam fi safari, katika safari, fa ahwaitu lianzia khufaihi, Mtume alitaka kutawadha, nikenda haraka ili nimvue vile viatu vyake. Tizama maswahaba vile walivyokuwa na nani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata akiwa safari walikuwa na mheshimu na wanajipa majukumu ya kumfanyia kazi Mtume Muhammad. Anasema nikenda ili nimvue zile hufu zake mbili, viatu vyake. Mtume akamwambia da'huma, e Mughira, viache, sintovivua, viache. Fa inni adkhaltuhuma tahirataini, mimi nimeingiza miguu yangu miwili Ilikuwa ikiwa katika tahara, nilikuwa katika niko na udhu ndio nikavivaa. Kwa hiyo maana inakuja namna gani? Kama umetawadha vizuri, uko na udhu, alafu ukavaa hufu, na hii hufu inaingia nafasi ya soksi, umevaa mfano hufu au ukavaa nini soksi. Baadaye ikafikia wakati uko na viatu vyako ukaenda kujisaidia haja kubwa, mathalan uko sehemu ya baridi au sehemu hakuna baridi, tahamaki umetoka chooni na una uhakika kama hakuna mikojo imekurukia wakati umekwenda haja, umejichunga vizuri, unataka kutawadha. Wakati wa kutawadha utatawadha kawaida kama ilivyo, lakini ikifika wakati wa kutaka kutawadha miguuni, utachukua maji utapaka tu juu ya zile soksi kwa hapa juu hivi, utapaka juu ya nini, ya soksi. Basi watu hawajui kama tuko madarasa, tuko kwenye darasa, utanipigia baadaye. Nafikiri mnanisikia. Kwa hiyo utachukua tu maji utapaka, na ndio pako ile hadithi ya Imam Ali ambaye alayhi salatu wassalamu radhiyallahu anhu. Imam Ali anasema namna gani? Anasema hivi, laiti dini ingekuwa ni kwa rai, basi ingekuwa kupaka ni chini ya nini, ya soksi, ingekuwa sio juu. Maana huku ndio kuna uchafu, hapa hakuna uchafu. Dini yetu haiendi kwa rai, inakwenda kwa dalili. Ile nini yangu nimekiweka wapi simu yangu? Katika kufuatia hadithi hii, katika mafunzo haya ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na hii sharhi ya hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaendelea sehemu gani? Nisikilizeni. Tumeendelea kwamba Mtume alienda kukidhi haja. Sababu ya kupatikana hii hadithi ilikuwa ni katika vita vya Tabuk. Alienda kutawadha, alikuwa na Mughira, akamwomba nini? Maji. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatawadha, amemaliza kutawadha. Thumma rakiba an-nabii sallallahu alaihi wasallam wal Mughira ibn Shu'ba ma ma'ahuma min ad-dawab. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda. Alipomaliza akapanda ye na Mughira wanyama, kama ni ngamia kama nini, ili wawakute maswahaba kwenye waliwaacha. Nadhani mnanipata vizuri. Sasa Mtume alipokwenda fawaswala, wakafika ile sehemu ambayo maswahaba wapo, wakad qamu fi sala, waliwakuta wale maswahaba wameshakimu swala, wako wanaswali. Wakad kana nabii sallallahu alaihi wasallam taakhara anhum, maswahaba walimsubiri Mtume, Mtume akawa amechelewa kujitokeza ili awasalishe, wakaona muda unataka kutoka. Fa aqamu sala, wakawa wameisimamisha swala. Fahadharahum rasulu sallallahu alaihi wasallama wassalatu qaima, Mtume akafika pale na swala tayari wako wanasali. Alipowakuta wako wanasali, na imamu wakati huyo alikuwa anaswalisha alikuwa ni Abdurrahman ibn Auf, ndio ambaye alikuwa anasalisha. Falamma ahasa Abdurrahman ibn Auf, zama alipohisi Abdurrahman ibn Auf wakati yuko anaswali bihudhuri nabii, kama mtume amefika ndani ya swala, wa huwa yusalli binnas, na yeye kipindi hicho alikuwa ni imamu, yuko anawasalisha watu, akahisi kama hivi mtume amefanya nini, amefika. Arada ayataakhara anil imama, alitaka arudi nyuma ampishe mtume ili asalishe. Wa an yataqaddama rasulullah, mtume aendelee ili awaswalishe watu. Yukmila salata imaman, ili mtume aikamilishe swala akiwa ni imamu, asi maamuma. Namna alivyokuwa akimheshimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fa ashara an-nabiyyu, mtume aliona kama anataka kutoka, fa ashara, mtume akafanya ishara. Ni ishara namna gani? Allahu aalam. Kama alikuwa nyuma yake akamshika, kama alifanya nini, ishara tu abaki ili atimize sala. Fa ashara an-nabii sallallahu alaihi wasallam libni Auf, Mtume akamwashiria huyo Abdurrahman ibn Auf ayabqa ala halihi mutimma salatahu, abaki katika swala yake aikamilishe. Fa akmala Abdurrahman ibn Auf, Abdurrahman ibn Auf akaikamilisha ile swala, fasallama, akatoa salamu.
Al Huda, mwongozo wa jamii. Al Huda, mwongozo wa jamii.